Kwa kweli Mwenyezi Mungu ailinde Al Huda na uongozi wake.
Pongezi kwa Al Huda, kundi bora la faida, Islamu twalipenda na tuongoza salama. Pongezi kwa Al Huda, kundi bora la faida, Islamu twalipenda na tuongoza salama. Al Huda yetu njema, kwanza tuna kupongeza kiongozi Bwana Hamza kutupa huyu mwangaza.
Wamekuja pia. Nina imani mashehe zangu na baba zangu katika harakati hizi nazozifanya, kama hapa takuwa dua pia nyuma yenu, itakuwa ni jambo likubwa sana ambalo kwangu litanipatia fahari iliyokuwa kubwa, kwa sababu hawa kina mama wote hapa wananitazama mimi, na ili tufanikishe, wallahi zinahitaji nguvu. Inafika kipindi ya ulali, inafika kipindi unachoka, inafika kipindi unawahangaikia, lakini faida kubwa tutakuja kuikuta kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah tuweke wepesi katika nia tulizokuwa nazo.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu ailinde Al Huda na uongozi wake, na atulindie viongozi wetu wote kwenye makundi tofauti, na hasa kundi la kina mama la Femebu. Mwenyezi Mungu alilinde, na Mungu awape uwezo kina baba na wao wafikie kuunda kundi lao la kina baba, ili labda akishikamana kundi la kina baba na kina mama, kwa sababu familia, labda vitoto baadaye vitakuja kuneemeka. Mwenyezi Mungu aweke baraka inshallah.
Jambo la kwanza nianze kutoa pongezi kwa Al Huda, dada zangu, mama zangu, pia na kiongozi wenu Hamza Mahane. Harakati zenu hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala azitazame kwa jicho la huruma, anaweza kukulipeni insha Allah. La kupendeza sana kuacha athari katika dunia. Siku Mwenyezi Mungu atamuita Hamza Mahane, alafu tutaona pengo lake kweli. Aliwahi kuwa mtu alikuwa na juhudi hizi na zile. Hizi ndizo athari ambazo kila mtu lazima aziache katika maisha yake. Baada ya kufa kwako wewe, unaacha pengo gani katika jamii? Tutakukumbuka kwa nini? Hii ni kitu ambacho mwanadamu siku zote lazima akipigania katika maisha yake. Kufa kwangu mimi basi pakosekane kitu fulani ili nikumbuke na waja wema waende wakaniombea dua. Allah tujalie kuacha athari katika dunia hii.
Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawaambia, idha saaltumullaha, mnapomuomba Mwenyezi Mungu katika dua zenu, fasaluhu alfirdausa, muombeni pepo ya Firdausi. Na pepo ya Firdausi haitoingia kila mtu, lakini mtume atakuwa katika pepo ya nini? Ya Firdausi. Ndio maana huyu sahaba kamuomba mtume awe pamoja na mtume tu Muhammad. Na haya matendo mnayoyafanya Al Huda, amali hizi ambazo mnazozitenda kwa takwa na kujikurubisha kwa Allah, na nyinyi mtakuwa pamoja na kiongozi wa umma Mtume Muhammad. Haya mtume aliyathibitisha. Lakini ambalo nataka kutahadharisha ni hili: tujitahadhari na riaa. Riaa huwa inaharibu matendo. Riaa, Imamu Ali anasema alama za mtu mwenye kufanya riaa ni tatu. Imamu Ali, alama za mtu kufanya riaa ni tatu. Moja, akiwa peke yake hana watu, hafanyi jambo jema. Mnasikia alama za riaa? Namba moja, akiwa peke yake hayuko pamoja na watu, wallahi hafanyi kheri. Hii ni alama namba moja, na hili mwanadamu mwenyewe anajijua. Haujawaona kuna baadhi ya wakina mama, baadhi ya wakina kaka, akiwa kilioni, wameenda kuzika, mnasubiri watu watoke kuzika, Imeingia swala la asiri, ndio wa kwanza anakumbusheni, jamani, sasa swala tutawaje tusali. Lakini akiwa nyumbani peke yake haswali. Hamjawaona hao kilioni, ili watu wamuone. Akiwa peke yake hafanyi hivyo, lakini akiwa mbele ya watu anataka kujionyesha, watu watakulipa nini? Alama ya pili ya mtu mnafiki, ya mtu mwenye ria, akiwa pamoja na watu anakuwa na nguvu na anazidisha katika kheri, lakini akiwa peke yake hatendi hiyo kheri. Alama ya tatu ya mtu mwenye ria, ukimsifu anakupenda, ukimsifu anazidisha, na ukimkosoa, ukimponda, anaacha kufanya ile kheri. Na Mwenyezi Mungu atunusuru katika hayo. Tuwe na ikhlasi na nia nzuri katika matendo yetu, tumpende Mwenyezi Mungu ukweli wa kumpenda. Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ee Mwenyezi Mungu tuponyeshe maradhi. Ee Mwenyezi Mungu tupe ucha Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, kuna siku tulikuomba dua watu waende Ulaya ukafungua njia. Ee Mwenyezi Mungu, waliokuwa Ulaya Mwenyezi Mungu ape ucha Mungu na ufungulie baraka. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba njia iliyofungwa ya kwenda Ulaya, Mwenyezi Mungu saidie ifunguliwe watu waende Ulaya. Ee Mwenyezi Mungu tupe ucha Mungu. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe ucha Mungu. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Napotazama Al-Huda napata yalo faida, yafunza yalo ibada, napaswa kuipongeza. Allah zidi imarisha TV yetu Al-Huda, wakitaka isitisha utoe yako saada.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.